Huyu ndugu yetu yeye ni mwanamuziki anaitwa Harmonize. Katika mambo ambayo aliyoyaongea, hii ni kufuru tosha kabisa. Anasema bila uoga, bila wasiwasi, bila hofu ya kwamba anahisi kwa namna jinsi ambavyo ilivyo kwamba huenda Mwenyezi Mungu akawa ni mwanamke.
Huenda
Huenda
kwa nafasi kubwa sana Mwenyezi Mungu akawa mwanamke.
Hapo hapo anasema ingawa katika vitabu vya dini sisi tunajua Mwenyezi Mungu hafanani tena, akasoma qul huwallahu ahad Allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Hafanani.
Kulingana na kitabu vya dini vinavyosema kwamba Mwenyezi Mungu hafanani wala hafananishi. Posti yangu ikiendelea kusema hivyo, sipingani na vitabu vya dini vinavyosema kwamba Mungu hafanani wala hafananishi, kwa sababu vitabu vyote vinasema hivyo.
Ndio.
Naweza kusomea na aya kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Kama wewe umeweza kusoma ukasema Mwenyezi Mungu hafanani na chochote, kwa nini unasema huenda? Maana yake imani yako ina udhaifu, na maana yake ya kwamba ukiwa katika hali ya huenda huenda huenda, wewe sio Muislamu, wewe ni kafiri wa kawaida katika hali ya namna moja au nyingine.
Tumeaminishwa tangu tukiwa tunakuwa, ukienda kanisani, ukienda msikitini, Mungu Baba, Mungu Baba, kwa tunaamini hivyo.
Kwanza si tukwa tumwambie katika Uislamu au katika dini tukufu ya Kiislamu na misikitini hakuna Muislamu hata mmoja alokaririshwa Mungu anaitwa Mungu Baba. Hakuna Muislamu hata mmoja alokaririshwa katika hali za namna hiyo. Hujulikani ni Muislamu, hujulikani ni Mkristo. Leo upo kanisani, kesho uko msikitini. Sasa wewe ni mtu wa namna gani? Yaani anataka kujua Mungu yupoje yupoje, hujielewi. Na inawezekana ikawa bangi unazovuta pia zimeenda mahala pabaya.
Kwa nini usiwaze Mungu ni kama mama fulani hivi? Kwa sababu ukiwaza mama tisi ina make sense, kwa sababu production ya mwanadamu yeyote hatua kwa hatua inakamilika tumboni kwa mama. Kwa nini usiwaze hivyo?
Jiulize kwanza, anayesababisha hatua hizo ziweze kupita ni nani? Acha kwanza kuvuta bangi ili akili ikae sawasawa, unaweza ukajifahamu kwa uzuri. Kabla ya kuanza kufikiria kwa nini asiwe mwanamke, anza kwanza eti kwa sababu tunapita hatua katika tumbo la mwanamke, anza kwanza kujiuliza huyo mtu wa kwanza ambaye hakupita katika tumbo la mwanamke, nani aliyomfanya kuwa yupo katika hali ya namna moja au nyingine? Utapata majibu yaliyo sahihi kama utaacha kuvuta bangi. Anawezekana Mungu akawa ana jinsia ya kike. Subhanallah, subhanallah. Hii ni kufru ni ya wazi wazi, na tunakwambia rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu haya uliyosema ni hatari kubwa mno.
Mungu ni zee fulani, yani limekaa sehemu kama limlima hivi, lina madevu.
Hizo sio fikra za Kiislamu, hizo ni fikra za bangi. Yaani hatuna Mungu wa staili hiyo, mzee wangu, hatuna Mungu wa staili hiyo kabisa. Mola wetu ni yule ambaye sifa yake kwanza hakuzaa, hakuzaliwa, halali, hafanani na chochote. Huyo ndio Mungu wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na inaonekana wewe ni mshamba sana wa wanawake. Yaani acha ushamba. Yaani huo ni ushamba tu ndio ambao unakupelekea katika hali za namna hiyo. Hao ndio alokufanya wewe ukachanganyikiwa. Mwenyezi Mungu ashindi kukugeuza mara moja ukawa mtu wa maajabu katika dunia hii. Tunaomba Mungu akunusuru na akulinde katika hali za namna hiyo na akuzindue katika akili yako na fikra zako. Mwenyewe anasema kabisa inawezekana, yani katika yale unayoongea mtu kaonekana mwenda wazimu.
Ukifikiria more than that, unaonekana kichaa, unaonekana akili zako haziko sawa.
Sasa wewe unaona uko sawa? Huo ni wewe kweli, ni wenda wazimu kweli kabisa, dhahiri kabisa, shahiri katika hali za namna hiyo. Na mwisho kabisa, mimi ni msifu sana na nimpe big up sana ndugu yangu huyu Mwijaku. Wallahi amefanya kazi kubwa sana, kafanya kazi kubwa sana. Mara nyingi nimekuwa nikimuona akiona jambo ambalo sio, huwa analisemea, na hivi ndivyo ambapo inavyotakiwa. Muislamu anakuwa hivyo, nenda mbele, rudi nyuma pia. Sio unakwenda kwenda tunapogoma pogoma ovyo ovyo tu, hapana. Inafikia wakati kuna jambo fulani ukifika, hebu ogopa basi katika hali za namna moja au nyingine. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Rudi kwa Mola wako. Wewe Harmonize umekosea sana, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tengua kauli zako biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Mola wetu ni msikivu, Allah anasameh madhambi yote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sisi kama viongozi wa dini, cha kwanza tunakutaka uombe msamaha. Viongozi wa dini ya Kiislamu waombe msamaha Waislamu wenzako duniani, uombe msamaha mbele ya Mola wako, kwa sababu kwa kauli hii uliyoitamka jana, kwa mujibu ya hukumu ya Kiislamu, Harmonize ukifa unakufa kafiri, na baya zaidi ukifa unatakiwa usizikwe Kiislamu. Na mimi naitumia fursa hii kuwapa wito na kutoa wito kwa Waislamu duniani na Tanzania. Kama Harmonize hatobadili msimamo wake wa maneno haya na kubaki na fikra hizo mpaka anakufa, basi Harmonize asizikwe na kiongozi yoyote wa Kiislamu wala asiswaliwe, kwa sababu tayari amekufuru naye amekufa kafir. Kia kumtukana Mwenyezi Mungu, mtoto huyu amefika mbali sana, amemkosea Mwenyezi Mungu sana, na hakuna sababu ya kumuunga mkono kwa hali yoyote. Na natoa wito kwa Waislamu duniani kumtenga Harmonize. Si Muislamu, ametoka katika Uislamu, automatically amekuwa kafiri, na huyu anatakiwa kutengwa na kusemwa vibaya katika maisha yake yote mpaka atakaporejea kwa Mwenyezi Mungu upya, kwa sababu amemuasi na kumkosea Allah. Lakini ikiwa atatamka shahada na kuomba msamaha hadharani kwa alichokisema kuwa amefanya ujinga, bado tuna nafasi ya kumwombea dua ili Mwenyezi Mungu amsamehe na yeye mwenyewe aendelee kuomba msamaha mbele ya Mola wake. Kwa hiyo mdogo wangu Harmonize, ujumbe huu ufanyie kazi ili ukupe nafasi ya kukurejesha kwa Mwenyezi Mungu. Acha ujinga.
We ni tatizo. Ina maana mafunzo waliokupa wazazi wako kwenye imani yako hukuyabeba. Kwa hiyo wazazi wa Harmonize imani yao tunaijua, ni Waislamu, na Waislamu kuna namna ambavyo Qur'ani imemzungumza Mungu, kuna namna ambavyo Qur'ani imewazungumza mitume, kuna namna ambavyo maneno ya Mungu yametumika kutuelezea ulimwengu na sisi tumetoka wapi. Kwa hiyo ukimuona mtu amelelewa kwenye imani hiyo, anakuja baadaye anaongea ambacho hakipo kwenye imani yake, ina maana malezi ya imani aliyopata haijamuingia kichwani na hajakaa sawa.
Uislamu wangu ndio umenifanya nikawa mimi nilipo hapa, nikawa Rajabu. Lakini sasa naomba nije.
Pointi yangu, ngoja kabla hujaendelea.
Nilipozungumza kwamba inawezekana kwa asilimia kubwa Mungu akawa mwanamke, nimetumia human sense, sijatumia kitabu. Sasa ukiniletea kitabu
Mimi sikupi kitabu.
tutaenda kwenye kitabu sasa. Mimi nimetumia human sense
Mimi sikupi kitabu. Na basi
kwamba upatikanaji wa mwanadamu yeyote kwa asilimia kubwa unafanyika kwenye mwili wa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ana play part kubwa kwenye upatikanaji wa mwanadamu yeyote, including mwanamke mwenyewe.
hata akili ya
Hata mwanamke anazaliwa na mwanamke mwenzie, mwanaume anazaliwa na
sasa hapo hapo.
Hiyo shehe yoyote ukiona mtu nachojua mimi ni shehe, kwa sababu hata baba yangu mimi ni shehe, baba yangu alonizaa mzazi kabisa ni shehe, but siwezi kujaji kwa sababu ni mambo ya dini na kila dini zina misingi yake, na kama kiongozi wa dini nadhani for some point akiona kuna kitu hakiko sawa, maybe inawezekana tu akawa amekosea jinsi ya kuaddress, lakini inawezekana iko sahihi. But the main point, mi sikuzungumza, sikusema kitabu cha dini kinazungumza hivi au msingi fulani wa dini unazungumza hivi. Ni share my opinion na the idea behind ni kumfanya mwanamke ajione mtu wa thamani, ni kumwongezea nguvu mwanamke, na imagine kujengea confidence mwanamke, in a future tuje kuwa na kina Samia.
Tumie fursa hii vijana wa Kiislamu na Waislamu, tumieni nafasi hii kuzitenga kazi zote za Harmonize, yani zitengeni kazi zote za Harmonize kwa sababu ya kumsapoti Mwenyezi Mungu kwa kufuru aliyoifanya. Yani hakutosheka na kufuru ya kufanya maasi, ya kuimba nyimbo, kukaa uchi, sasa kafikia kumtukana Mwenyezi Mungu. Mtoto huyu amefika mbali sana, amemkosea Mwenyezi Mungu sana, na hakuna sababu ya kumuunga mkono kwa hali yoyote. Na natoa wito kwa Waislamu duniani kumtenga Harmonize. Si Muislamu, ametoka katika Uislamu, automatically amekuwa kafiri, na huyu anatakiwa kutengwa na kusemwa vibaya katika maisha yake yote mpaka atakaporejea kwa Mwenyezi Mungu upya.
Kwa sababu amemuasi na kumkosea Allah. Lakini ikiwa atatamka shahada na kuomba msamaha hadharani kwa alichokisema kuwa amefanya ujinga, bado tuna nafasi ya kumwombea dua ili Mwenyezi Mungu amsamehe na yeye mwenyewe aendelee kuomba msamaha mbele ya Mola wake.
Nikamwambia Harmonize, unakosea sana. Acha masihara kwenye imani, acha masihara kwenye thinking capacity unapomhusisha Mungu. Mungu usije ukachukulia poa kwa sababu Mungu pengine unahisi, anasema nahisi Mungu ni mwanamke. Anakosea. Na nikaambia mpaka ikifika saa 12 omba radhi. Mwenyewe nafsini kwako omba radhi, la sivyo utapigwa na kitu kizito wewe. Ukitaka kuimba baada ya kusema mama sema wawa wawa. Mungu achezewi. Mungu rafiki yangu, nimwambia kweli, nampenda. My best friend. Kwa hiyo unapokuja kwenye swala la kuanza kukufuru lazima nimkumbushe. Na kuzingatia nimetoka hii.
Kujudge, kwa sababu ni mambo ya dini na kila dini zina misingi yake, na kama kiongozi wa dini nadhani for some point akiona kuna kitu hakiko sawa, maybe inawezekana tu akawa amekosea jinsi ya kuaddress, lakini inawezekana iko sahihi. But the main point, mi sikuzungumza, sikusema kitabu cha dini kinazungumza hivi au msingi fulani wa dini.
Atarejea na kuomba radhi ya kwamba amekosea, lakini bado amerejea na kuleta bla bla zake akitaka kutetea zile kufru zake ambazo alizozisema.
Mungu ni zee fulani, yani limekaa sehemu kama limlima hivi lina madevu. Kwa nini usiwaze Mungu ni kama mama fulani hivi? Kwa sababu ukiwaza mama tisi na make sense kwa nafasi kubwa sana. Mwenyezi Mungu akawa mwanamke.
Alivyokuwa anabadilisha attention ya watu kutoka katika zile kufuru ambazo yeye amezisema, anajifanya kubezi ya kwamba yeye anamtetea mwanamke katika hali ya namna moja au nyingine,
Kuna haja ya kumpa mwanamke thamani. Mi sidhani kama ni idea mbaya,
ya kwamba mwanamke apewe hadhi yake, na mwanamke ni mtu na nusu.
na kwa mtazamo wangu, narudia tena, kwa mtazamo wangu naamini mwanamke mmoja sawa na mtu na nusu.
Yeye mwenyewe kauli hii ya kusema mwanamke ni mtu na nusu tayari amemvunjia heshima mwanamke na hajui hata thamani ya mwanamke ni nini. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema al-ummu madrasatun, kwa maana mama namna alivyo ni sawa na college, kwa maana ni sawa na chuo kikuu. Nani aliyompa hadhi mwanamke baina ya Mtume Muhammadin na dini tukufu ya Kiislamu na baina ya wewe mwanamuziki ambaye hata ueleweki dini yako ni dini gani? Ingekuwa yeye anajua kweli hadhi na heshima ya mwanamke, asingekuwa anawachezea chezea wanawake. Leo yuko na mwanamke huyu anaachana naye, kesho yuko na mwanamke yule anaachana naye, kesho kutwa yuko na mwanamke. Hii ndo hadhi ya mwanamke. Lakini katika vitu ambavyo nilivyobaini kwa huyu Harmonize, bado ule ushamba umemjaa vibaya mno. Heshima ya mwanamke na majukumu ya mwanamke ni vitu viwili tofauti. Haelewi hata majukumu ya mwanamke ni nini, haelewi heshima ya mwanamke ni nini. Anasema lile swala la kumfanya mwanamke ni mtu wa pili baada ya mwanamume, hili swala sidhani kama linakubalika.
Kuwafanya kuwatengenezea mazingira ya kuona kwamba okay, we the first, the second, sidhani kama ni good idea. Hata ikiwezekana uko in the future mbele, basi hata tukiwa half and half kwenye majukumu yetu ya kazi, nadhani sio bad idea.
Kusema maneno haya maana yake kasahau aya Mwenyezi Mungu anasema arrijalu qawwamuna ala nisa, ya kwamba wanamume ndio wawe wasimamizi kwa wake zao. Alafu ndio tuoseme kwamba anaona hadhi ya mwanamke huyu si muhuni tu wa kawaida, huyu si ndo amesema Mwenyezi Mungu ni mwanamke.
Nafasi kubwa sana. Mwenyezi Mungu akawa mwanamke. Kwa nini usiwaze Mungu ni kama mama fulani hivi? Kwa sababu ukiwaza mama tisi na make sense.
Matusi kabisa haya ambayo ni kufuru ya hali ya juu.
Yaani kwa nini mwanaume uweze na uhalalishiwe kuwa na wanawake wanne ila mwanamke asiruhusiwe kuwa na wanaume wawili?
Yeye anahisi dini namna ilivyo ni kama katika huo uhuni wao wa usanii wanaofanya. Leo mwanamke huyo huyo anatembea na msanii huyu, huyo huyo anatembea na msanii huyu, basi ili mradi ndo akili yake inamtuma kwamba Uislamu uwe katika uchafu wa namna hiyo. Na mimi naungana na maneno aliyosema Dr. Sulle, huyu atengwe haraka sana, na ikiwezekana vile vile hata akifa katika hali hii, huyu amekufa sio Muislamu, asizikwe Kiislamu, azikwe kikafiri kafiri hivyo hivyo kama alivyo katika ukafiri wake, ila atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, arejee katika Uislamu na atengue kauli zake, asilete njia za kutaka kutetea tetea ujinga ujinga katika hali za namna hiyo. Kwani ameshindwa nini kuja kusema tu jamani, Waislamu nimekosea, Basi naomba mnisamehe, lakini kadhalika naomba nirejee katika dini yangu tukufu ya Kiislamu, na akae faragha aseme na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola ni msikivu, Mola ni msamehevu. Bila shaka inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mwenye huruma tele kabisa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Rejea kwa Mwenyezi Mungu, adhabu za Mwenyezi Mungu ni kali sana. Rejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tubia kwa Mwenyezi Mungu ya Harmonize, la sivyo hatari iko mbele yako biidhnillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanaofanya jitihada, mtu kama Haji Manara ambaye amekwenda kufanya tukio kubwa sana la kuwakusanya wasanii na kuwafanyisha mashindano ya Qur'ani na kumpata mshindi na kumpa msahafu kama zawadi na kumpa tasbihi kama zawadi na kumpa mswala kama zawadi. Wallahi, huyu amewakumbusha wale vijana kwamba walichokifanya, wanachokifanya katika dunia, ipo siku watarejea mbele ya Mwenyezi Mungu na wanahitajika kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika dunia hii Mwenyezi Mungu ndiyo maana akaweka mizani. Wewe unayemtia mwenzako motoni huna pepo wala huna moto.
Nimekusikia Dr. Sulle katika mazungumzo yako kwamba unatetea na unaona ni sawa tu alichokifanya Haji Manara mwishoni mwa mwezi wa Ramadhani kwa namna ambavyo wameandaa mashindano ya usomaji wa Qur'ani pale Serena Hotel kuhusisha wanasiasa, watu maarufu, wanamziki, waigizaji. Sasa mimi Sheikh Lida nilikuwa ni wa kwanza kukanusha na kupingana na kile ambacho Haji Manara amekifanya pale Serena Hotel. Na kabla bado ya tukio mimi nilisimama kulikataa jambo hili kwa dalili, sio kukataa tu kwa roho mbaya au kwa choyo, na ni kwa maslahi ya Qur'an, kwa sababu nimezingatia vigezo ama hoja kama tatu. Hoja ya kwanza, ikiwa mtu aliwahi kusoma Qur'ani akapelekwa labda madrasa na wazee wake na akaisoma Qur'ani, bila shaka shabaha ya wazazi wake na yeye mwenyewe aliyesoma ni kuifanyia kazi Qur'ani kwa mazingatio, ima aje kuwa shekhe, aje kuwa imamu. Kama si imamu, basi imtoshe Qur'ani yenyewe kuwahidhika, afanye yale ambayo Qur'ani imetaka, yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo linaanzishwa tamasha au shindano ambalo shindano hilo kwa malengo la kuwaita wale wanamziki ambao waliwahi kusoma Qur'ani, wanasiasa waliosoma Qur'ani, waigizaji waliosoma Qur'ani, lakini wakaiacha ile Qur'ani, sasa waje kusoma. Hii ni kama kuichallenge Qur'ani, kwa sababu kama wao wangeona Qur'ani ni kitabu chenye thamani, basi sio tu kuja kusoma kwa sababu wawaoneshe watu wao waliwahi kuisoma Qur'ani lakini wakaiacha, waliwahi kuisoma Qur'ani lakini hawakutekeleza tena, waliwahi kuisoma Qur'ani lakini wakaiweka pembeni, bali kuwaonesha watu kwamba na wao kumbe waliwahi kuisoma Qur'ani. Sio lengo la Qur'ani. Qur'ani lengo lake ni kumwaidhi, kumbadilisha mtu aje katika mfumo wa maisha ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia. Na ikiwa ndio hivi, itakuwa haina tofauti sana na mtu mlevi, kwa sababu tunao watu katika jamii kwa sasa, mtu ni mlevi lakini alisoma Qur'ani. Kwa hiyo tumwite, ingawa kautwika kichwani pombe zipo, sasa aambiwe njoo basi utusomee aya ili watu wajue kwamba ulisoma Qur'ani. Akitoka hapo aendelee tena kwenda kunywa ulevi. Sio lengo. Haje mwanamuziki asome Qur'ani, akitoka hapo arudi tena kwenda kwenye mziki. Lengo ni kuja kuwaonesha watu tu kwamba jamani, msinione mimi mwanamuziki lakini mimi Qur'ani naijua. Msinione mimi mlevi lakini mimi nalewa tu, isipokuwa Qur'ani naijua. Ndio lengo la Qur'ani, Dr. Sulle hilo.
Sasa nimeshangaa umetetea hoja hiyo kwamba wakina Haji Manara sijui kina Mwijaku wako sahihi. Mimi nikuombe, kama utakuwa hiyo ni bahari ambayo umeona una elimu nayo, tangaza munakasha, tujadiliane mimi na wewe kwa hoja, kwa sababu siku zote tumekuwa tukijadiliana na Wakristo na wasiokuwa Waislamu kiujumla, lakini kwenye hii hoja, kama utakuwa umefanya jambo ambalo litapotosha jamii, ni lazima watu waelimishwe. Tufanye mjadala baina ya mimi na wewe Dr. Sulle. Lakini hiki ambacho umekizungumza si kitu sahihi wala si kweli. Alafu nimekushangaa sana wewe pamoja na Haji Manara mmestiki sana kwenye hoja, oh, kuna watu maarufu, kwa hiyo watu watakuwa wameinspire, yani kwa sababu Qur'ani itasomwa labda na Mbosso, sasa mtu shabiki wake ataona basi nitashawishika. Nani kakuongopea maneno haya? Yani Qur'ani isiwe ina kipawa cha kumshawishi mtu, bali mpaka aisome Mbosso, Diamond, mwanamuziki, mwanasiasa, mwigizaji, ndio mtu mwingine shabiki wa yule mwigizaji eti aione ubora. Sasa ngoja nisome Qur'ani, niipende Qur'ani kwa sababu tu imesomwa na yule mwanamuziki, kwa sababu tu imesomwa na yule mwigizaji. Huku ni kuidhalilisha Qur'ani. Qur'ani inatosha kuwa na mazingatio na watu kuipenda, watu kuwa makini kwenye Qur'ani, hata kama haijasomwa na mtu maarufu. Yenyewe tu Qur'ani ukisoma aya zake sura mbalimbali unapata ibra. Sasa nyinyi mmejistiki kwenye hoja kwamba eti kwa sababu labda inaweza ile Qur'ani ikasomwa na mtu maarufu, wengine ikawa ni one of reason mtu akashawishika. Qur'ani haiko hivyo. Tazama wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu ambao walisilimu baada ya kuisikia tu Qur'ani, tena sio watu, hata majini. Iliposoma Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalu, wakasemaje wale? Inna sami'na Qur'anan ajaba. Sasa kulikuwa na mtu gani? Hawakuangalia maarufu wao, walichokiangalia ni utamu na ukweli wa hiyo Qur'ani. Kwa hivyo ningekuomba Dr. Sulle, hili jambo kaa nalo chonjo, litakushushia hadhi yako, litakushushia thamani yako, na hautajulikana kwamba wewe ni mtu ambaye umelenga kutetea kwa hoja, bali utakuwa umeonesha nidhamu ya woga, pengine kwa kujipendekeza kwa Haji Manara na Mwijaku. Na Uislamu hautaki hivyo. Uislamu hautaki kuangalia sura ya mtu, angalia haki ilivyokuwa. Wala talbisul haqqu bil batil, usichanganye uovu pamoja na batil kwenye wakati mmoja. Sasa leo mtu anaimba mziki, baadaye unamwambia njoo uisome tu Qur'ani, ukitoka hapo fanya mambo yako ya mziki. Uliona wapi? Maana ndio tafsiri yake. Hakujawa na mawaidha pale Serena. Labda uniambie wewe au uambie Watanzania kwamba alisimama mtu Serena au yeye mwenyewe Haji Manara akamwambia, jamani, pamoja mtasoma Qur'ani, lakini tunawakumbusha mkitoka hapa zile habari zenu za mziki achaneni nazo. Mkitoka hapa zile habari za vitu ambavyo havifai achaneni nazo, rudini katika Qur'an. Nani aliyesimama pale Serena akasema hayo? Bali kilichofanyika ni kwamba wao waisome ile Qur'ani, wakitoka waendelee na shughuli zao. Naomba sana, kama utakuwa una dalili, una hoja, Dr. Sulle, hebu nitafute mimi, tuandae mjadala huo, tujadiliane kisomi kwa faida ya jamii ya Kiislamu.
Wanaofanya jitihada, mtu kama Haji Manara ambaye amekwenda kufanya tukio kubwa sana la kuwakusanya wasanii na kuwafanyisha mashindano ya Qur'ani na kumpata mshindi na kumpa msahafu kama zawadi na kumpa tasbihi kama zawadi na kumpa mswala kama zawadi. Wallahi, huyu amewakumbusha wale vijana kwamba walichokifanya, wanachokifanya katika dunia, ipo siku watarejea mbele ya Mwenyezi Mungu na wanahitajika kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika dunia hii Mwenyezi Mungu ndiyo maana akaweka mizani. Wewe unayemtia mwenzako motoni, huna pepo wala huna moto.
Mashaka sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni maisha aliyojichagulia, lifestyle yake ambayo amejichagulia. Unajua ndugu yangu huyu, wakati mmoja anaitaka dunia na wakati huo anaitaka dunia pia anaitaka akhera. Sio mbaya, kwa sababu hata dua tunasoma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Lakini angalia katika dua tunachokiomba, tunaomba dunia mambo mazuri na tunaomba akhera mambo mazuri. Sasa yeye wakati anaitaka dunia, dunia anaitaka katika mambo mabaya, alafu wakati huo huo anaitaka dunia katika mambo mabaya, ndo wakati huo huo anaitaka akhera katika mambo mazuri. Watu hawawezi kumwamini kwa sababu wakati anatoka kuitaka dunia katika mambo mabaya, anazunguka mlango wa nyuma kuitaka akhera kwa mambo mazuri, hali ya kuwa ni jana tu alikuwa yuko na wasanii waliozungukwa na chupa za pombe kwenye meza. Ni jana tu alikuwa amekaa na wanawake akiwemo mke wake akiwa uchi wa nyama. Kesho huyu anatoka hadharani anasema naenda kuandaa mashindano ya Qur'ani. Watu wanajiuliza ni haji gani huyo ambaye jana mke wake alikuwa uchi? Ni haji gani huyo jana alikuwa klabu anacheza? Ni haji gani huyo jana alikuwa anafanya mambo mabaya ambayo kwa kuyatazama Waislamu wanamuondoa katika ile sifa ya kuwa shekhe au kuwa ustadhi kwa sababu ya lifestyle yake. Hicho ndio kinawafanya watu wagune, kwa sababu katika Uislamu tuna mambo mengi sana, lakini miongoni mwa mambo mengi ambayo Waislamu tunayo ni pamoja na mwenendo wa maisha yako. Kwa sababu sisi tumeambiwa na Mtume Muhammad katika hadithi sahihi kabisa. Naomba itakapokufikia hii klipu usilalamiki kwanza, maana ndugu yangu pia una tatizo, ukishauriwa au ukiambiwa ukweli unahisi unatukanwa, kwa sababu, na tukuombee dua, kwa sababu wewe ni moja katika watu ambao wamesoma Qur'ani kwa kiasi chake, na kama tulivyosema mwanzo, hatukuwa na nia ya kukosoa kile ulichokifanya. Kama Muislamu una haki, lakini nenda kabadilishe sasa staili yako ya maisha kama kweli unataka uingie katika shughuli za dini. Sio wakati wewe unaitaka dunia, tena unaitaka kwa ubaya, na wakati wewe unaitaka akhera. Na kibaya zaidi, ukishauriwa maneno kama haya unaanza kusema unajua mimi ni maarufu, ndio maana watu wananionea wivu. Hivi wewe ni maarufu kama Mtume Muhammad? Hivi wewe ni maarufu kama Sayyidina Abu Bakar? Hivi wewe ni maarufu kama Sayyidina Umar? Kuwa unatamba kwa sababu unasema mimi ni brandi, mimi ni maarufu, kwa ushauri wanaokupelekea watu hakutakusaidia. Sisi tunachofanya hapa sio kukutukana, tunakushauri kwa sababu tunajua hakuna alokamilika. Hata mimi ninayezungumza nina mapungufu yangu, lakini tumeambiwa na Mtume tustiri aibu zetu, sio kuzitoa nje. Sasa kwa sababu wewe unatoa aibu zako nje, yale mambo unayoyafanya katika jamii ya starehe zilizopindukia, ambazo starehe hizi zinakinzana na starehe ambazo Mungu ametuambia tufanye katika Uislamu, ndio maana watu wanashaka na kuandaa kwako kwa mashindano. Mtume Muhammad anasema innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, mimi mtume nimekuja duniani, miongoni mwa sababu zimenifanya mimi nije duniani ni kuja kuwafundisha watu tabia nzuri. Miongoni mwa tabia nzuri ni kufanana na kile unachokifanya. Nitakupa mfano, angalia mashindano anayoandaa Sheikh Nurdin Kishki, Mwenyezi Mungu ampe kheri nyingi, amzidishie, amzidishie kesho inshallah, mwaka kesho kama tutakuwa hai, Allah akijalia, vile viwanja viwili vyote vijae. Na hapa ndio maana unaona tukimuona mtu anamshambulia Kishki kwa kile anachokifanya, sisi tunakwenda kumshambulia yule ambaye anamshambulia Kishki, kwa sababu Kishki anafanana na kile anachokifanya. Wewe Haji haufanani na hicho unachokifanya, ndio maana watu wanareact. Tumekuwa tukikuona katika matukio mengi ya starehe, mengi tena ni starehe ambazo ukimwambia kwamba ustadhi na yeye yumo, lazima ushtuke, kwa sababu ustadhi ndiyo kioo cha jamii. Huwa tuna kauli tunasema, ya rijala dini ya milha albalad man yuslihu almilha idha almilhu alfasad. Samaki tunampaka chumvi ili asioze, ndio maana tunampaka chumvi samaki. Sasa kama chumvi ndio imeoza samaki tutamfanya nini? Wewe unajua maana yake? Mwana wa chuoni, shekhe, ustadhi ni chumvi ya mji. Ndio maana akifanya starehe mtu kama Diamond, akifanya starehe mtu kama Ricardo Momo, Maana Ricardo Momo ni katika majahil, japokuwa huwaga anajinasibisha kwamba ni shekhe, na wakati mwingine huwa anapenda kutoa fatwa ambazo haendani nazo. Sisi wenyewe ambao tuko chini tunajiita underdog, hatuwezi kutoa fatwa kwa sababu fatwa zina watu wao. Na ukimwambia mtu jahili sio tusi, umempa sifa yake kutokana na alivyo. Kuhusu Ricardo nitakuja kusema. Bahati nzuri wenyewe huwa mnasema kwamba okopeni mambo mawili, teknolojia na kitu gani kingine mmesema, ni maneno aliyatamka Ruge Mutahaba kwamba iogope sana teknolojia. Tunazo klipu zenu ambazo mara nyingi ukiwa pale Wasafi unajaribu kugusa vipengele vya dini. Ninaamini kabisa kwamba taaluma hiyo hauna. Sawa na dada yangu mmoja anaitwa Wema Abraham Sepetu, yeye